Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nyingine nzuri sana ya Jumatano ambayo kwa kawaida tumekuwa tukijibu maswali ya wasikilizaji wetu. Ingawa sio maswali yote yanatokana na masomo yetu, mengine yanatoka nje kabisa ya masomo yetu tunayofundisha. Lakini basi hatuna kukwepa, tunajaribu kuwasaidia wale wenye maswali, na hata sina hakika kama wanasikia yanawafaa wengi. Leo naanza, tunayo maswali kadhaa ambayo nakwenda kuyajibu. Leo naanza na swali la ndugu anaitwa Bashara kutoka Geita. Yeye ameuliza, nadhani baada ya kusikiliza baadhi ya masomo yetu, ameuliza kwamba vipi andiko la Mathayo 24 mstari wa 20 ambalo linasema hivi: ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku za Sabato. Sasa kutokana na andiko hilo anasema je, unabii huu haukutimia mwaka wa 70 AD wakati uvamizi ulipotokea pale Yerusalemu? Nataka nijibu hivi kwamba unabii huu haukutimia wala hauhusiani na matukio ya mwaka wa 70 AD wakati wa uvamizi wa taifa la Israeli kutoka kwenye dola ya Kirumi. Kwa sababu gani? Haya yalikuwa ni majibu ya Yesu akijibu maswali ya wanafunzi ambayo yaliulizwa mstari wa 3 katika sura hiyo ya 24. Inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mambo haya yatakuwa lini? Ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo maelezo ya Yesu katika sura hii alikuwa anajibu maswali ya wanafunzi kuhusu kuja kwake na mwisho wa dunia. Kabla ya mstari wa 3 kuna maneno haya alisema mstari wa kwanza, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ndio maana kuna maswali matatu. Mambo haya yatakuwa lini? Mambo gani haya yaliyosemwa katika mstari wa kwanza na wa pili? Alafu ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Wanafunzi walijua kwamba mambo haya yatatokea mwisho wa dunia, ndio maana waliuliza hivi. Lakini mstari wa kwanza na wa pili alikuwa unaungana. Mstari wa kwanza na wa pili katika Mathayo ni ule mmoja na Luka 19, Luka 19 ule mstari wa 40 na mstari wa 44, Luka sura ya 49 tukianzia ile mstari, nianzie mstari wa 41. Anasema ni maneno yanayofanana, huku Luka inajieleza vizuri zaidi kuliko Mathayo. Kwa Mathayo iko fupi, lakini ni jambo moja lile lile. Alipofika karibu, aliuona mji, aliulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, laiti sasa, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu Hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Katika Luka hawatakuachia jiwe juu ya jiwe. Katika Mathayo amesema halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe. Alikuwa anazungumzia nini hapa? Alikuwa anazungumzia ni uvamizi. Uvamizi wa Yerusalemu ambao ulitokea mwaka 70 AD. Hilo lilitimia. Lakini kulikuwa na maswali mengine kwamba ni tuambie dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia. Dalili ya kuja kwake na mwisho wa dunia ameanza kuieleza mstari wa 15. Amemalizana, hilo halihusiani. Sikiliza. Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Isaya Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Mstari wa 16, ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie mlimani. Hapa anajibu kutokana na maneno yanayowakilisha kanisa lilipo. Anaposema walio Uyahudi wakimbilia milimani, haina maana kwamba chukizo litakapotokea wale walio katika mabonde waanze kukaa milimani, wakikaa milimani watasalimika. Hapana. Kukaa milimani maana yake ni kupanda kiroho, ndio maana ya Biblia. Wamtafute Mungu katika ulimwengu wa kiroho, wawe juu. Katika mstari wa 17 anasema aliye juu ya dari asishuke chini kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Haina maana kwamba mambo haya yatakapoanza kutokea mtu akae kwenye dari alafu awe salama. Hapana. Kuwa darini maana yake uwe juu katika mambo ya Mungu. Yote haya yanahusiana na kuja kwake mwisho wa dunia. Mstari wa 18, aliye shambani asirudi nyumbani kuchukua vitu vyake. Haina maana kwamba mtu atakayekuwa shambani wakati uharibifu unakuja akae huko huko shambani asirudi nyumbani ndiye atakuwa salama. Hapana. Kuwa shambani maana yake ni katika kumtumikia Mungu. Watakaokuwa wanamtumikia Mungu waendelee kumtumikia Mungu, wasiache. Ule mstari wa 19 unasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Haina maana kwamba wakati huo watu watakaokuwa na mimba za mili ndio watakaopata ole au maangamizi. Hapana. Katika ulimwengu wa kiroho, katika Biblia, mimba inawakilisha dhambi. Ole wao wenye dhambi na wale wanaonyonyesha. Nyonyesha ni kwamba dhambi inapolelewa ndani ya mtu mpaka inakomaa, inazaa dhambi, inazaa wana. Huyo mtu anayelea dhambi bila kutubu, maana yake anainyonyesha. Ole wao watu hao watakaotunza dhambi wakati huo uharibifu unapotokea wakuja kwake Yesu mwana wa Mungu siku ya mwisho. Mstari wa 20, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Mstari wa 20 hauhusiani na maangamizi ya Yerusalemu. Anaendeleza kulionya kanisa wakati wa kuja kwake. Anaelezea habari za kuja kwake na mwisho wa dunia. Ole wao watakao, anasema ombeni kuja wakati huo usiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Ana maana gani? Wakati wa baridi watu walizoea kujifungia ndani, sio wakati wa kusafiri, sio wakati wa kutembea, sio wakati wa kufanya kazi, wanajifungia ndani maana ni baridi kali. Wale waliotembea, hata ukienda Marekani, naenda Marekani, unaposikia kipindi cha baridi sio kipindi kizuri cha kusafiri na kutembea, kwa sababu kila kitu kinakuwa shida, kinaganda. Omba wakati huo, na ni watu wanajifungia. Na Sabato maana yake ni kutulia. Sabato watu wanajituliza ndani, sio wakati wa kutembea. Sasa ole mambo yenu yatakapokuja wakati wa baridi au wakati wa Sabato. Maana yake wakati wa baridi ni wakati ambao watu wamejisahau, watu wametulia. Mambo haya yatakapokuja yakawakuta watu waliojisahau, waliotulia, wakati wa baridi wamepoa, hawawezi kuondoka, wataangamia. Huwezi kabisa kuunganisha andiko hili ukasema lilitimia mwaka 70 AD. Huwezi. Kwa sababu toka mstari wa 15 anajibu maswali na kuendelea kuhusu mwisho wa dunia na dalili ya kuja kwake. Unaliingizaje pale kwamba hili lilitimia na hayo mengine, au unalichomoa peke yake hilo moja, mengine yaendelee, alafu hilo moja ulichomoe useme hili lilitokea? Ndiyo makosa yanayofanyika na walimu wanaochomoa chomoa maandiko katikati ya habari, analichomoa analiletea maana yake tofauti.
Nadhani nimejibu. Swali lingine aliuliza, je, vitasa saba huoni kuwa vitaachiliwa baada ya kanisa kuondoka? Nilifundisha habari ya mihuri saba katika Ufunuo. Nimefundisha habari za baragumu saba. Nimefundisha habari za vitasa saba kama ni matukio yatakayotokea katika kanisa. Na vitasa saba tulieleza ni vitasa vya mwisho kutokea katika kipindi cha kanisa. Ndugu yangu anasema hivi vitaachiliwa baada ya kanisa kuondoka. Unajua kwa nini swali hili linakuja? Hata haya maswali yanakuja kutokana na upotofu wa mafundisho, upotofu wa akili ambazo zimepotoshwa na mafundisho, kwamba kanisa likiondoka, Yesu akija atalitwaa kanisa, ataleta unyakuo, alafu watu wengine watabaki duniani wanaendelea kuishi. Hayo ni mafundisho ya uongo ya kishetani. Kuja kwa Yesu ni mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia maana yake nini? Kila kitu kitakoma. Kila kitu. Kuja kwa Yesu ni ukomo wa kila kitu. Mafundisho yapo yanayofundisha kwamba unyakuo utatokea, alafu watu wataendelea kuishi. Ndio maana hata maswali haya yanatokea kwamba baada ya unyakuo alafu kutakuwa na matukio yanaendelea duniani, watu wanaishi, alafu na vitasa saba vinatokea. Kuja kwa Yesu ndio mwisho wa dunia. Hakuna kitu kitakachotokea baada ya kuja kwa Yesu. Hilo ni somo lingine utaisikia mbele ya safari tunapoendelea na masomo haya, kwamba hakuna kitu kama hicho. Yesu anaposema mwisho wa dunia ni mwisho wa dunia. Haiwezi kuwa mwisho wa dunia alafu wengine wakaendelea kuishi. Ili kuhalalisha uongo huo, mafundisho yameendelea. Maana unaposema uongo, ukiona umekwama mbele, huwezi kuendelea na uongo wako, unatunga uongo mwingine wa kukuokoa katika uongo mwingine. Ndio maana unapoanza uongo unaongeza na uongo mwingine. Sasa ili kukwepa kuhalalisha jambo hili, yametokea mafundisho kwamba Yesu atakuja mara mbili. Atakuja mara mbili, atakuja alafu tena atakuja, ili kuhalalisha kwamba baada ya kuja kwa Yesu watu mambo yataendelea duniani. Yesu hakuwahi kusema, wala malaika, wala manabii hawakuwahi kusema, wala mitume hawakuwahi kusema. Ni mafundisho yaliyopotoka. Kuja kwa Yesu ni mwisho wa kila kitu. Matukio yote yatatokea kabla ya kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu ni ukomo wa kila kitu. Swali lingine linasema, ili swali nimelijibu sana. Watu walileta ubishi katika swali hili, hawakutaka kuelewana mpaka wengine tuliwaondoa katika grupu hili kutokana na swali hili. Sasa sielewi ni nani au wameungana. Narudia kwa mara ya mwisho kulijibu swali hili, lakini nililijibu mpaka likaleta utata na wengine wakajiondoa. Sielewi kwa nini mambo tunayojibu yanaporudia rudia ina maana kwamba ni upinzani, sio kujua, sio kujifunza. Swali lenyewe linaendelea pia na ndugu yangu Bashara linasema kuhusu mwanamke kuwa mchungaji. Ametoa sababu nyingi sana ndugu Bashara kwamba kuhusu mwanamke kuwa mchungaji, kwa nini awe mchungaji? Kwa sababu maandiko, ametoa na maandiko kadhaa kutoka Mwanzo kwamba mwanaume atamtawala mwanamke. Ametoa andiko lingine katika Korintho kwamba Biblia inasema wanawake wanyamaze, wasinene. Alafu amesema, amesisitiza sana kwamba Biblia inasema ni katika makanisa yote ya watakatifu. Kwa hiyo sio kwa Wakorintho tu ambao nilieleza kwamba ni Waarabu, sio Wakorintho tu, mbona Biblia inasema kwa watakatifu wote, makanisa yote ya watakatifu. Kwa hiyo sio hiyo, sio mila na desturi. Amekuwa akipinga jambo hili. Sasa nataka nikuonyeshe ndugu yangu kwamba maswali yako yanakosa mshiko. Yanakosa mshiko. Umezungumza habari ya kumtawala mwanadamu, kumtawala mwanamume, kumtawala mwanamke, halihusiani na kunena katika kanisa, halihusiani. Umeingiza kitu kingine. Umeeleza habari ya andiko linalo Paulo anasema mwanamke ndiye aliyetangulia kutenda dhambi.
Na kwa hiyo hiyo pia sio sababu. Hiyo pia sio sababu. Wala Paulo alipozungumza hiyo alikuwa hana maana hiyo. Sasa nataka nikuonyeshe makosa uliyoyatumia katika kitabu cha Korintho 14. Nikuonyeshe makosa unayoyatumia katika Korintho ya kwanza sura ya 14, kwamba kwa namna hiyo huwezi kupata jawabu. Sura ya 14 yote inahusu karama za Roho. Paulo alichukua sura nzima kuanzia mstari wa kwanza, anafundisha karama za rohoni ndani ya ibada, ndani ya kanisa. Amefundisha mambo mengi sana kuhusu somo hili moja la karama za Roho ndani ya kanisa. Ukianzia mstari wa 26 ni mwendelezo. Anasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja? Kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Na roho za manabii huwatii manabii, kwa maana Mungu ni mmoja. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Je, Paulo alikuwa anafundisha nini hapo? Alikuwa anafundisha uendeshaji wa ibada ndani ya kanisa, utaratibu unaotakiwa katika makanisa yote ya watakatifu. Huu ndio utaratibu wa watu wanaomjua Mungu na kusikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu katika ibada zao, wafuate utaratibu huu. Paulo anatoa mwongozo. Maana Mungu sio wa machafuko, Mungu ni wa amani, kama ilivyo utaratibu ndani ya makanisa yote ya watakatifu wanaomcha Mungu. Sasa mwanamke kuwa mchungaji na Mungu wa machafuko vinaingilianaje? Vinaingilianaje hapo? Ukianzia mstari wa 34, amemaliza somo la karama za Roho ndani ya kanisa. Zimeishia mstari wa 33. Kuanzia mstari wa 34 ameingiza kitu kingine katika kuhitimisha somo. Ni hitimisho. Ndipo anagusia habari za wanawake. Wanawake hawahusiani na karama za Roho katika ibada. Unaunganishaje makanisa ya watakatifu na mwanamke? Unaunganishaje? Unaunganishaje Mungu si wa machafuko? Unaunganishaje na mwanamke kuwa mchungaji? Unaunganishaje? Unachukua kitu tunasema ni matumizi mabaya ya Biblia. Somo hilo la Mungu sio machafuko na makanisa yote watakatifu linahusiana na somo la karama za Roho ndani ya kanisa. Mstari wa 34 linaanza kitu kingine. Wanawake wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii. Nilieleza katika somo lililopita kwamba jambo hili linapatikana kwa Wakorintho peke yao. Katika makanisa mengine alikufundishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Paulo alijali sana mila za watu zisiharibu kabla kanisa halijasimama, halijaotesha mizizi. Sasa ninyi mnapinga hili, mnasema hapana, sio. Lakini katika kupinga unachanganya maandiko, unayachanganya vitu ambavyo havihusiani. Maelezo yangu niliyoyatoa katika somo lililopita yalijitosheleza sana. Sasa nikupe maandiko machache ambayo utayatafakari mwenyewe kama yanamkubali mwanamke au hayamkubali.
Nikupe mfano. Kwanza nikupe mfano hii. Biblia haielezi kila kitu. Biblia haijasema popote kwamba watumishi wawe wanaume, haijasema. Lakini tunaona Yesu aliita wanaume ndio walikuwa mitume. Watu wanasema hii ndio sababu. Lakini hakuagiza kwamba nawataka wanaume tu, hakusema. Tunaangalia yale matendo aliyofanya. Wala hakusema mwanamke nimewakataa, hakusema. Ila watu wanajiuliza, mbona Yesu hakuita wanawake wawemo miongoni mwa mitume? Mbona mitume hatuoni wakihubiri pamoja na wanaume katika vitabu vya Matendo? Maswali ya watu ndio yanayoleta vitu hivi, lakini Yesu hakusema. Sasa huwezi kuweka mkazo mkubwa juu ya jambo ambalo huna uhakika nalo. Unahisi. Narudia kupa baadhi ya maandiko machache. Tukisoma, labda nikupe mfano wa Priska na Akila katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18. Matendo ya Mitume sura ya 18. Matendo ya Mitume sura ya 18, tutasoma ule mstari wa pili. Hebu angalia mstari wa pili. Nataka nikupe pale utangulizi tu. Mstari wa pili unasema hivi. Nianzie wa kwanza. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene akafika Korintho. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzalia wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Naeleza habari za Akila na Priscilla. Unapoendelea kusoma kitabu hiki cha Matendo, utamuona Akila ambaye ni mwanaume na mke wake Priscilla wakifanya huduma. Na huduma haikuwa ya mwanaume, haikuwa ya Akila. Huduma ilikuwa ya Priscilla mke. Walitembea wakitembea mke na mume katika huduma. Sehemu nyingine walikutana na Paulo, lakini mwenye huduma alikuwa ni Priscilla mke, sio mume. Unajuaje mambo haya? Ukiangalia katika kitabu cha, hebu tuangalie mstari ule wa 18. Sura hiyo hiyo mstari wa 18. Unasema, baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu akaabiri kwenda Shamu, na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa na nadhiri. Katika desturi, unisikilize, katika desturi mwanaume ndio amekuwa akitangulia kutajwa. Mwanaume ilikuwa awe Akila na Priscilla. Maana kama kule wakati wa kabla hawajaingia kwenye huduma, alipowatambulisha kule mstari wa pili, ametangulia mwanaume, anasema Akila na mkewe Priscilla. Walipokuwa katika huduma, na maandiko mengine nitakuonyesha, linalotangulia kutajwa ni jina la mwanamke, jina la Priscilla aliyekuwa na huduma. Mume wake alikuwa anamuongoza, anamsindikiza mkewe katika huduma. Ukisoma mstari wa 8 unasema Priscilla na Akila. Priscilla ni mwanamke, Akila ni mume. Mwenye kazi hii ya kuzunguka alikuwa ni Priscilla. Mstari wa 26, mstari wa 26 unasema akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla aliyekuwa ananena ni Apolo, hata Priscilla na Akila walipomsikia. Priscilla anatangulia. Kwa nini? Uwe unatafakari. Kama utaamini tafsiri yangu, tafuta sehemu nyingine. Kwa nini Priscilla anatangulia kuliko Akila ambaye ni mwanaume, na kuanza kumsaidia namna ya kutumika kwa njia bora zaidi? Katika kitabu cha Warumi sura ya 16, Warumi sura ya 16, Warumi sura ya 16 ule mstari wa 3, sikiliza, unasema hivi. 16 mstari wa 3, Paulo anaandika, nisalimieni Priska, ambaye ni Priscilla, anaitwa Priska sehemu nyingine, sehemu nyingine imeandikwa Priscilla, maeneo mengine yameandikwa Priska, ni huyo huyo mmoja. Nisalimieni Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Kama walikuwa ni watumishi katika makanisa yote, huyu Priska. Na Biblia inasema mwanamke simpi ruhusa anyamaze. Sasa najiuliza, alikuwa anatumikaje wakati amenyamaza? Mnanielewa? Walikuwa wanatumikaje wakati wamenyamaza? Unaweza ukawa mtumishi alafu umenyamaza? Inawezekana. Kwa nini wanaambiwa wanyamaze? Katika Wafilipi sura ya 4, andiko hili nilisoma hata wakati uliopita, narudia tena. Haya mengine sikusoma, lakini hili la Filipi nilisoma, narudia tena. Wafilipi 4 mstari wa 2 unasema, na msihi Euodia na msihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanaishindaniaje kazi imani hii? Kwa kunyamaza, kama Biblia inavyosema wanyamaze. Walikuwa wamenyamaza. Korintho ya kwanza 16. Korintho ya kwanza 16 tunasoma habari, sio Korintho 16, samahani, ni andiko lingine nimechanganya kidogo. Nazungumza habari ya Fibi. Ni Korintho, nivumilie kidogo, nataka nikupe habari za ni Warumi nadhani, sio Korintho tena. Tunasoma habari za Fibi, Warumi, mstari ule ule wa 16 mstari wa kwanza tulisoma wa tatu, habari za Priska na Akila. Mstari wa kwanza, na mkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa. Sikiliza, na mkabidhi kwenu Fibi. Fibi ni mwanamke, ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mumpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia na mimi. Msaidizi wa watu wengi maana yake nini? Mtumishi wa watu wengi. Tena ni mhudumu wa kanisa. Kuwa mhudumu maana yake nini? Ni kunyamaza. Ni kunyamaza. Tuwe tunalinganisha, usichukue andiko moja ukalijengea hoja. Tunasema katika kanuni za kutafsiri Biblia, usijenge hoja katika andiko moja lisilo ungana na wengine na wenzake, lisilo na rejea. Je, hawa walikuwa na hudumu kanisa, walikuwa wamenyamaza? Nikupe andiko lingine la waraka wa Yohana wa pili. Waraka wa pili wa Yohana. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza ile ile moja. Waraka wa pili una sura moja tu. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza unasema mzee. Pale anajitambulisha mwandishi ambaye ni Yohana. Ndiye anatangulia kujitambulisha yeye ni mzee. Anaandika kwa nani? Anaandika kwa mama mteule na watoto wake, ni wapendao katika kweli, wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuao ile kweli. Kwa ajili ya hiyo kweli ikayo ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele. Anamwandikia mama na mteule na watoto. Mstari wa 4, nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Watoto wako wanakwenda katika kweli, ewe mama. Unafikiri walikuwa ni watoto wake wa kuwazaa? Unadhani walikuwa ni watoto wake wa kuwazaa? Walikuwa ni washirika. Na Yohana anawasifu kwa mwenendo mzuri watoto wake. Huyu mama, je, alikuwa mama anawaongoza wapi? Amenyamaza, amefumbwa kinywa? Anaongoza nje ya kanisa au ndani ya kanisa? Wapi?
Mstari wa 10, naende, kuna maonyo mengi hapo katikati naruka. Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu, maana yeye ampaye salamu asishiriki kazi zake. Anampa maonyo huyu kiongozi wa kanisa, kiongozi wa kundi ambaye ni mama. Mstari wa 12, kwa kuwa ninayo mambo mengi sitaki kuiandika kwa karatasi na wino, lakini nataraji kuja kwenu na kusema nanyi mdomo kwa mdomo. Anamwagiza huyu, anamwandikia huyu mama awasaidie watoto wake anaowaongoza, sio watoto wa kuwazaa, ni kanisa. Kwa hiyo unapojenga hoja, jiridhishe na maandiko yote, alafu upate jawabu. Nadhani nimeeleza vya kutosha juu ya wanawake, maana narudia ni mara ya pili, nadhani itakuwa ni mwisho. Ndugu Samson Petro kutoka Singida, yeye alijibu kuhusu swala la malaika. Anasema katika Luka 1:26 Biblia inasema Mungu alimtuma malaika. Sasa kwa nini malaika tuseme kwamba, kwa nini anasema malaika alafu kulingana na somo niliyoambiwa kwamba malaika linatumika katika maeneo mengi, sio kila mahali. Hata Yesu mwenyewe ni malaika kutokana na maelezo, na nilitoa mfano huu katika kitabu cha Ufunuo, ndio kimemweleza Yesu kama malaika maeneo mengi, sura nyingi zinamtaja Yesu kama malaika. Kwa hiyo hata niliposema Danieli 8 anamuelezea Yesu au Mungu kama malaika Gabriel, hajakosea, na ndivyo Ufunuo inavyosema Yesu ni malaika. Hata wewe kama ni mtumishi wa Mungu unaitwa malaika, Mungu anaitwa malaika. Kwa hiyo hapa kusema Mungu akamtuma malaika, Mungu sio mtu. Mungu anaweza kuja kwako yeye mwenyewe na akasema nimemtuma malaika. Yeye mwenyewe ndiyo malaika, anaweza kuja. Yesu ana uwezo wa kuja mbele zako na jeshi kubwa la malaika elfu elfu, lakini wakati yeye ni mwenyewe. Tunaposema Yesu anaweza yote, hakuna jambo linalomsumbua. Hivi tunaelewa? Wengine wanauliza, mbona tunaona kama wanazungumza wawili watatu? Kwani kwa Mungu kuzungumza sauti 2, 3, 4, 5, 10 ni shida? Unadhani Mungu ni mwanadamu? Sio mwanadamu. Yuda wa Geita, yeye ameleta swali lake, anasema hawa Freemason, anataka nieleze au nijibu Freemason si ni roho ya mpinga Kristo? Je, hawa Freemason hawapo kwenye unabii? Kama tukisema Freemason ni mpinga Kristo, basi sawa, inawezekana, maana mambo leo yanatokea mengi. Kwa hiyo kila jambo baya tutasema ni roho ya mpinga Kristo. Kila jambo baya ni mpinga Kristo. Kila jambo baya ni mpinga Kristo. Ninaweza kusema ni sawa kwa sehemu, kwa sababu maandiko katika Tesalonike inasema roho ya mpinga Kristo inatenda kazi hata sasa, lakini bado ila roho yake ipo. Sasa kusema Freemason ni mpinga Kristo inawezekana, lakini siwezi kukuthibitishia kwamba kila kitu ni mpinga Kristo. Au kusema je, kwenye unabii nasemaje? Mimi sijajua kama Freemason ni wako kwenye unabii. Mbona kuna matukio mengi ya ajabu ya uongo? Basi matapeli tutawatafuta kwenye unabii. Watu wanaotapeli, watu wanaojiingiza kuibia watu, watekaji tutawatafuta kwenye unabii. Watu wote wachawi wanaoingia siku za leo na watu tutaenda kuwatafuta kwenye unabii. Sasa kila kitu tutakitafuta kwenye unabii sio rahisi. Lakini Biblia imesema roho ya mpinga Kristo ipo. Sasa kusema nikuthibitishie kwamba hii ni roho ya mpinga Kristo tena iko kwenye manabii, siwezi kusema hivyo. Kila mtu mengine na nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo naona nihitimishe hivyo. Nisisitize tu kwamba Tunapouliza maswali, tuulize maswali kwa kujifunza. Tusiulize maswali kwa kumtafutia mwalimu makosa. Hutayapata makosa, utanitafutia makosa hutayaona. Ila kama unajifunza, unauliza maswali, jiulize kwa kujifunza. Na usigeuze maandiko. Fuata maandiko. Ninapojibu maswali haya na kuandaa masomo, ninafuata sana kanuni za kusoma Biblia, za uchunguzi wa Biblia, za kufasiri Biblia, nazifuata sana. Sasa wewe kama unajenga hoja zisizo na msingi wa kibiblia, utakwama tu, hutapata majibu, ila yatakuchanganya mwenyewe. Kwa hiyo ninaomba tujifunze vizuri neno la Mungu, tupo kusaidiana, lakini kwa nia nzuri, kwa nia ya kujifunza, kwa nia ya kujua, na Mungu wetu atakubariki. Nadhani kwa maswali ya leo niishie hapa. Maswali mengine yanajirudia rudia, kwa hiyo nayajibu kwa jumla, lakini mpaka hapo tumeelewana. Mungu awabariki sana wote mliosikia na mliouliza maswali. Naomba maswali yaje kwa njia nzuri, tutayapokea. Tuko tayari kujibu, tumejitoa kwa ajili yako kukujibu na kusaidiana katika maandiko, ili siri za Kristo za ufalme ziweze kuwekwa wazi. Maana Mungu hakuweka siri zake zifichike mpaka leo, anataka zifunuliwe kwa wale wanaompenda, wale wanaotafuta kumjua. Mungu wetu akubariki ndugu msikilizaji. Amen.